Na mtoto, si ndio mmeachana hivyo? Kila mtu aishi peke yake, lakini cha kiroho huwa hakitenganishwi. Ndio maana utaona mwendelezo wa matatizo, shida, laana ya kizazi inafuatilia kizazi cha tatu mpaka cha nne. Shida ni kitovu cha kiroho hakijakatwa. Unanielewa? Hujawahi kukuta wakuta ule ukoo wa wale huwa hawaolewi. Hujawahi kukuta eh? Ukoo wa wale ni wawezi, ukoo wa wale ni wa majambazi. Hujakuta tatizo fulani la kwenye ukoo, mwendelezo wa ule ukoo. Ehe, Yesu wangu we. Unaenda kuoa kwenye ile familia, huwa hawadumu kwenye miji, wanaongoza kwa sifa ya kuvunja miji ile familia. Kwa nini? Ule mwendelezo, vitovu havikukatwa, yale maroho. Kuna familia za jinsi hiyo eh? Kuna familia zenye matatizo endelevu au ugonjwa, unakuta jamani, ule ukoo ni wa wenye ukoma eh? Unakwenda kuoa kile, yani ule ukoo upo moja mbili tatu, ule mwendelezo wa zile roho, kwa sababu vitovu vya kiroho havikukatwa, kwa sababu Yesu hakuwepo, hawamjui Yesu. Ndio maana tumesha kuokoka. Damu ya Yesu inatuosha, inakata mawasiliano, hata kama ile familia ni yenye ukoma, hata ile familia ni ya wenye laana ya kutokuolewa, ya kutokubarikiwa, kupitia damu ya Yesu tunabarikiwa. Haya, kwa unakuta watu wengi wanakuwa na maendelezo. Unakuta ile hali ya mama inamsumbua mtoto, wengine wana historia au maskini, na kwa kuoshwa na damu ya Yesu vitovu vya kiroho vinakatika. Lango hili linaweza likafungwa pia. Dalili za kujua kwamba huyu mtu ana shida ya kwenye kitovu, kushindwa kuyaishi yale unayoyatamani, kushindwa kuyaishi. Jamani, sisi ukoo wetu, jamani, vitu kama hivyo. Kufeli kwa kila jambo unalolifanya inakuwa ni shida. Kila anachojaribu kumbe shida ni huko. Mabaya yako yanajulikana kuliko mema unayoyafanya. Yaani kitu kidogo tu kitavuma mpaka utashangaa. Yale mema hayatasemwa, hayajulikani sana. Jambo tu dogo tu linakuzwa mpaka linakuwa kubwa. Lakini pia mtu mwenye shida hii unakuta ni mtu wa kujidharau mwenyewe, kujiona hafai na kujiona hawezi. Hilo ni tatizo. Halafu anakuwa mtu wa kukata tamaa mara kwa mara. Sasa wakati tukiendelea kutulia katika mambo haya, ndio Bwana akaniambia maagizo haya yafuatayo, ambayo nataka jioni ya leo twende mbele za Mungu, hata kama nitayazungumza kwa kifupi. Fungua Isaya 42:22. Bwana ameanza kunisomesha alfajiri mapema sana, akaanza kunisemesha na kunipa maelekezo ambayo na mimi nataka nikwambie ili twende mbele za Bwana, kwa sababu Mungu anajua tukoje katika ulimwengu wa roho.
Isaya. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ndio. Watu wamefichiwa baraka. Mtu anajaribu kufanya hivi, baraka hazionekani. Kwa hiyo wamefichwa. Watu hawa ni walioibiwa, wameibiwa zile haki ambazo mtu angezipata, anakuta zimeibiwa, anakuta zimefichwa, anafichwa, amekuwa mawindo. Nikaanza kumsikiliza Bwana Mungu, unataka nini? Bwana anataka turudishe. Bwana anataka tudai, arudishe. Ningekuwa mimi ningesema amina. Lakini akawa ananiambia jambo la pili, akasema hivi, yale majeraha matano au vile vidonda vitano vya Yesu Lakini haya yote ni kwa ajili yetu. Mwili kuharibiwa, ukaharibiwa na mijeledi. Hii yote ni kwa sababu ya uponyaji wetu, ili kwa kupigwa kwake sisi tupone, tuzipate zile haki ambazo zinatustahili tuzipate. Leo kumekuwa na muunganiko ambao unaendelea kuwatesa watu. Ataniambia mtu yeye, jamani nimeokoka sawa, kwani mimi nimekataa hujaokoka? Ninakubali kabisa umeokoka. Roho zinazomuingia mtoto. Siku moja tuliwahi kutembelewa na wageni fulani kutoka Kampala. Wakati wamekuja, mmoja alikuwa ni binti. Sasa nilishangaa yule dada, tukitenga chakula anaanza kukohoa. Anakohoa, anakohoa, anakohoa. Akiona tu chakula mezani, anakohoa, anaamka anakwenda kutapika, akimaliza kutapika anakuja kukaa kula chakula. Nikawa sielewi hilo somo. Ikifika usiku akianza kupumua, kifua kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka. Mwisho wakaona kuficha hawawezi, wakasema mama, tutafutie dawa za athma. Athma, haya. Nikaenda nikawaletea zile dawa nikawapatia, lakini bado jawabu halikuonekana. Tukamwambia sasa tuombe Mungu, tutamwombea jioni. Jioni wakati tumeanza maombezi, yule binti alikuwa na mapepo. Alipokuwa na mapepo yakasema yenyewe ndio yamekaa kwenye kifua. Lakini yalipotoka yale mapepo mengine alikuwa amerushiwa, likapanda ni mzimu. Nikasema hivi, lile ni mzimu, nikasema hivi, yule binti ni mke wake. Lilimwingia alipokuwa mtoto mchanga. Wakati mama yake tu amemzaa, akamwitia lile jina, akakabidhi lile jina likimaanisha kwamba ni mke wake. Kwa sababu lenyewe limemuoa, tunalifukuza liende wapi? Limemwingia mtoto mchanga. Nikajifunza nikasema hata ya kuita majina hii lazima uwe makini. Sikuzuii majina ya babu zako na baba zako, lakini uwe makini. Kumwombea lile mzimu likatoka, yule dada akafunguliwa. Kwa kuna roho ambazo zinakuwa zinawaingia. Mtumishi mwingine na yeye alikuwa mahali akakuwa akaoa, hajabahatika kuzaa mtoto. Wakaenda mlimani kuomba. Walipoenda kuomba akatapika uji wa miaka mingi. Aliingiziwa alipokuwa mtoto. Kwa kuna roho hizo ni mbaya. Ndio maana Biblia inasema hukuoshwa, hukukatwa, lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa damu yake ina nguvu. Lakini tusijichanganye. Unanielewa mpendwa? Haleluya. Umenielewa eh? Bwana akaniambia watu hao ni watu walioibiwa. Kuna watu baraka zao zimeibiwa, wamefichiwa, maisha yao yamefichwa, anajaribu hivi hakuna. Mwisho tunaweza kusema jamani, kwa nini wasiookoka ndio wanaobarikiwa? Haiwezekani. Baraka kwa kanisa lazima zionekane. Anayeenda kwa mganga ndio abarikiwe zaidi kuliko aliye na Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na Bwana akasema kila ambalo nimeweka mikono kulifanya, lakini shida inakuwa ni vile vifungo. Unajua shetani ni roho, anaweza akaning'inia hata kwenye sikio. Ukashangaa tu yuko kwenye kasikio. Lakini Biblia inasema tumtii Mungu, tumpinge shetani naye atakimbia. Kwa Bwana anataka kufungue jioni ya leo. Bwana anataka tuweke huru jioni ya leo. Hata kama ni vitu vyako vimefichwa, viachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama ni baraka zimefichwa, ziachiliwe katika jina la Yesu. Hata kama ni uzima umefichwa, ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusimame.